Mheshimiwa Rais alielekeza bei elekezi zitolewe. Mimi kama mkuu wa wilaya naelekeza bei elekezi zifuatwe. Jamani, mawakala mko hapa. Hapa nasisitiza sana, bei elekezi zifanyaje? Zifuatwe, tusije tukaonana wabaya. Mheshimiwa Rais wote mnamfahamu, anasema kabisa, yeye anaongea kwa lugha rahim ya ustaarabu, lakini ukimchokoza utaona rangi yake. Ndio hivyo jamani. Sasa nyinyi msipofuata hizi bei elekezi, kabla mimi sijaiona rangi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu yule mkulima akishaonewa Mheshimiwa Rais hawezi kukubali, mimi kwa kweli tutagombana. Tunaelewana jamani? Hapa tumeshaambiana mapema, hata shughuli bado haijachanganya. Niwaombe sana. Maelekezo mengine, halmashauri zote katika wilaya ya Njombe kuongeza muda wa usajili wa wakulima, na kama madaftari yalishakuja huku, basi tafutwe namna madaftari yarudi ili wasajiliwe haraka, kwa sababu kama mnavyofahamu muda hautusubiri, mvua hazitusubiri. Hawa ambao hawajasajiliwa bado watakuwa wamekaa kwenye taharuki. Na leo wawakilishi wa vyama vya ushirika wamesema kwamba hiyo ni lalamiko au ni kero kule kwa wakulima. Naona vitu vingine havipaswi kuwa kero. Naomba hili lifanyike mara moja, kuanzia kesho madaftari yarudi saiti, watu waendelee kujisajili na atafute namna nzuri ya kuchukua zile data kule na kuja kuzisajili kwenye soft copy. Katika halmashauri ya mji naelekeza vyama vyote vya ushirika wawe wa kwanza wapimiwe afya ya udongo ili kufahamu mahitaji halisi ya mbolea kama walivyofanya Isowelo AMCOS. Naelekeza pia sisi maafisa kilimo, wakuu wa idara mko hapa, wakuu wa idara wote watatu kutoka halmashauri zote tatu, kuanzia kesho kazi hii ianze. Yaani tunapomaliza hichi kikao mwanze huu mpango, vyama vya ushirika vilivyopo hapa ambavyo bado hawajapimiwa afya ya udongo, mpango uanze na baadaye uende kwa mwananchi mmoja mmoja hadi tutakapokamilisha, kwa sababu serikali imefanya jitihada kubwa sana za kuwekeza kwa maafisa ugani, wamepewa pikipiki, wanapewa vishikwambi, hakuna kinachoshindikana, hakuna miundombinu ambayo tunaikosa ya kutufanya tusiwafikie wananchi. Ni twende saiti, maafisa ugani wafanye kazi yao. Wao akiamka asubuhi, akilala, yeye kazi yake ni kilimo. Sasa hivi tunaenda kwenye mbolea za ruzuku, watahamia huko, watasaidiana na hao wa TFRA. Wala kazi yetu sio kukaa ofisini na kuota moto au kuwasha hita. Kazi yetu sisi katika kipindi kama hichi ni kwenda wapi? Kwenda site. Tangu tuendelee kushirikiana, kwa sababu safari ndio kwanza tunaianza. Tunatamani sana kwa mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe, kipindi hichi naendelea kusisitiza kusiwe tena kuna marapcha au maukorofi yaliyotokea kipindi kilichopita. Tuepuke kufanya udanganyifu, tushirikiane, tutoe haki kwa watu, wasiuziwe mabei ambayo sio. Na hizi bei elekezi ninaelekeza wananchi zibandikwe kwenye mbao za matangazo vijiji vyote, kwa sababu hapa hakuna sehemu isiyotajwa. Hii niombe katibu tawala ishuke mpaka kwa watendaji wa vijiji, wabandike kwenye ofisi zote, kwenye sehemu zote za jumuiya, makanisani, misikitini, kote, ili mtu asije akaja akasema kwamba alikuwa hafahamu. Kwenye mikutano ya vijiji ielekezwe, na baada ya hapo kazi iendelee.